Pia kuna mifano ambayo hayana mazingira au muktadha rasmi. Hata hapa kazi ni kujaribu kuelewa point na akina nani walikuwa wakisikiliza. Labda hatupati maelezo juu ya wapi na katika mazingira gani ya tuseme ya setting yenyewe, watu walikuwa katika nyumba fulani au katika hekalu au wapi, ila tunaweza tukaelewa wale watu wakoje. Labda tuna kipande cha mazingira ambayo tunaweza tukatumia. Wakati mwingine tunaweza kupata mfano mmoja katika injili zote au katika injili mbili. Tunaweza tukaenda pale kutafuta msaada wa kufahamu mazingira yalikuwaje. Lakini tunapoangalia references, kwa mfano tunapokwenda kuangalia sehemu nyingine, lazima tujue kwamba andiko tulilonalo ndo msingi wa ufafanuzi wetu au exegesis yetu. Ile sehemu zingine ni kama msaada wa kufanya tuelewe ile andiko letu. Kwa hiyo tusiende kuacha ile sehemu ambayo tunaifanya kazi na kwenda sehemu nyingine. Inatumika kama msaada tu. Kuna mifano ambayo yanahusu ya utawala wa Mungu, na hizo ni kama katika kundi lake rasmi, na zinaongea juu ya utawala wa Mungu jinsi ulivyo. Ingawa simulizi nyingi au hadithi nyingi zinahusika na utawala wa Mungu, lakini kuna zingine ambayo ni rasmi ambayo zinasema kwamba utawala wa Mungu iko hivi, alafu kuna maelezo. Na mara nyingi unakuta inapoanza kuletwa mfano wa utawala wa Mungu, mara nyingi anaanza hivyo ndivyo ilivyo na utawala wa Mungu. Na hapa naeleza kitu. Sasa zile references zinakuwa ngumu kidogo kuzipata kwa sababu ni utawala wa Mungu, na hata wao wenyewe ni kama vile wanaambiwa kitu, ni kama elimu ambayo inatolewa bila zile references ambayo inaweza kusaidia. Kwa hiyo ni kama vile unafundishwa kitu, inabidi uone kwamba okay, ndivyo ilivyo, basi haya unakubali. Kwa hiyo hiyo ni katika field yake peke yake. Sasa je, ufafanuzi wa hermeneutics ya mifano tunafanya hayo? Kazi yetu kubwa tunapokwenda kutumia mifano ni kutumia ile point na kuivika katika nguo ya kisasa, halafu kueleza mfano ambao unafaa na unakuwa na maana katika mazingira yetu. Hiyo ni kazi kubwa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo tunataka tujaribu kujifunza kufanya. Na kuna kazi chache ambayo mtapata kufanya, na references za Biblia zipo ukienda katika sehemu za kazi. Na nitaomba wewe ufanye kazi hivi. Tafuta mifano yanayohusu utawala wa Mungu na jaribu kugundua references na point za mifano hizi. Na kuna maandiko nimeorodheshwa ambayo unaweza ukaenda pale kuchagua moja au mbili ya kufanyia kazi. Halafu kazi ya pili, hii ni kazi ya kwanza, tafuta kazi sehemu ambayo inahusika na utawala wa Mungu, tafuta reference point, yani rejea ambayo zinahusika na kujaribu kuyaelezea. Kazi ya pili, chagua mifano miwili kati ya mifano zote za Injili. Baada ya kugundua point na references, jaribu kuunda mfano mpya wa kisasa ambao unahusika na ule ujumbe katika references na point. Maana yake unachukua mfano mmoja ambao unaelezwa katika Biblia, tuseme kwa mfano Msamaria mwema. Halafu acha sasa kutumia Msamaria, Mfarisayo na Mlawi. Tumia watu wa mazingira fulani ambaye unajua wana huo mvutano. Ni mfano tu, sitaki utumie Msamaria mwema, nataka utumie mifano mingine. Acha Msamaria, lakini kati ya mifano. Halafu unaileta katika story ambayo inaleta maana kwa wasikilizaji katika mazingira uliopo au wa kisasa. Okay? Hizo ni kazi mbili. Kuna kazi nyingine ya tatu ambayo pia ni changamoto kidogo nataka nikupe, na hiyo ni ile sehemu Yesu anapomtembelea Simoni. Na pale ninataka ufanye kitu kingine tofauti kidogo. Kuna watatu wa kuhusika hapa katika hiyo hadithi: Yesu, Simoni na yule mwanamke Yule mwanamke malaya. Na mimi ninataka uniandikie story yako ukiwa ukijaribu kujiweka kama Yesu. Yaani wewe unapoingia pale, una katika mawazo yako hivi unasema okay, mimi sasa ni Yesu na ninaingia kwa Simoni. Ninakuta watu hao na hao hao. Na ninasema hivi kwa sababu yani unajifanya unafanya unaiga kama vile wewe ni Yesu. Sawa? Unajaribu kugundua anawaza nini, anafikiria nini na kwa nini anaongea kama anavyoongea. Ni changamoto kubwa sana hii. Kwa hiyo usidhani kwamba nitaandika kidogo. Nataka uifanyie kazi, kwa sababu ukifanyia kazi vizuri itabadilisha jinsi unavyoona andiko hili na ilivyowekwa. Wakati umefanya tuseme igizo ya Yesu, umekuwa Yesu sasa. Sasa badilisha, uwe yule mwanamke. Eleza jinsi unavyohisi mawazo ya huyu mwanamke alivyo. Wewe ni yeye sasa. Kwa hiyo unapoanza hapo unasema mimi ni yule mwanamke na nimeingia kwa Simoni, ninamkuta Yesu, sijui utakavyofikiria jinsi huyu mwanamke alivyokuwa akifikiria. Pia unaandika, sawa? Na tulisema kuna mtu watatu tena. Basi unabadilisha tena, unakuwa Simoni yule mfarisayo ambaye amemwalika Yesu. Okay? Na unajaribu kueleza juu ya jinsi yeye labda sababu zake za kumwalika Yesu na jinsi yeye alivyowaza katika tukio hiyo yote. Na ningependa story yako ukichukua hao wote watatu waenee katika kurasa moja, ukitumia nani size ya 12 au 11 au 10 unapoandika kwenye kompyuta. Kwa maana kwamba story hizo tatu zinaweza kaenea kwenye kurasa moja. Usiandike kitabu, lakini ukija na nusu kurasa nitairudisha na nitasema Bwana fanyia kazi zaidi. Kwa hiyo nataka uifanyie kazi vizuri sana, kwa sababu hiyo ninajua kwa wale ambao wanaifanyia hiyo kazi inawabariki sana na wanaona kwa macho nyingine na wanaelewa zaidi namna ya kuweza kufahamu hizo hadithi wakati unapojiweka katika nafasi ya mtu fulani ambaye unaelewa kwamba yumo katika masimulizi au katika mfano ambayo unaelezewa. Sasa tumemaliza Injili, tumemaliza na mifano pia ya Injili. Na katika sehemu inayofuata tutaingia katika Matendo ya Mitume ambayo ni sehemu moja rasmi pia ambayo tunakwenda kuifundisha kama sehemu moja. Kwa hiyo fanya hizo kazi, halafu ukishamaliza endelea na masomo. Nadhani utaendelea kubarikiwa kwa sababu ninavyojua mimi mwenyewe wakati nafanya kazi na Biblia kila mara ninabarikiwa na ninafurahi kwa sababu inanipa mambo mengi ndani yangu na ninaona kwamba ninabarikiwa na ninajengwa kiroho. Kwa hiyo kazi ya neno la Mungu ni nzuri sana kwetu. Haya, nakutakia kazi njema na Mungu akubariki sana.